Don't forget to like, to share and subscribe this channel so as to get the updates. Today let us see the position of woman in the society by considering the book called Black Hermit, written by Ngugi wa Thiongo. Setting is in Kenya. Okay, let us see the position of woman in the society. Tuone nafasi ya mwanamke katika jamii. Number one, women are portrayed as a tools for pleasure by men. In this play, we see Jane being used by Remy just to satisfy his sexual desire. But when it comes to that, Jane realized that she was used as a tool for all the sweet honors we had together. Please take me with you, don't leave me here alone. See this at page 35. Tunaona mwanamke anachukuliwa au anachorwa kama chombo cha starehe. Tunamwona Jane akiwa akitumiwa na Remy kwa ajili ya kutosheleza hamu yake ya kimapenzi, lakini baadaye Jane anagundua kwamba anatumiwa kwa ajili ya starehe. Anamwambia Remy, tuondoke wote, usiniache mimi hapa peke yangu. Peji namba 35 utapata haya maelezo, Jane akimwomba Remy waondoke pamoja. Number 2, women are portrayed as a weak individual. In this society, women are undermined and reduced to properties that can be inherited when the first owner passed away. This Marua customs does not give women a chance to decide who will be her husband or whether she loves him or not. Rather, she has to conform to the wishes of the elders by marrying the brother of her husband. However, these customs seems to be one of the major causes of the conflict, since Remy runs away from Tony, commits suicide. It also revealed to us by Nyobi that a woman are beaten. I have tasted the pains of beating the pangs of birth and death below. Namba 2, tuifafanue kwamba wanawake wamechorwa kama viumbe dhaifu, weak individuals. Katika jamii wanawake wameonekana ni watu wa chini, watu ambao wametumika kama vifaa ambavyo hurithiwa pale mtu wa kwanza anayekuwa na miliki anapokuwa amekufa. Tunaona customs, desturi za Marua hazimpi nafasi mwanamke kuamua ni nani awe mke wake au anampenda au hampendi. Lazima akubaliane na matakwa ya wazee kwa kuolewa na kaka wa mwanaume au mdogo wa mwanaume, hata kama desturi inaonekana kuwa kati yake huweza kusababisha ugomvi. Kwa tunaona kwamba sababu mojawapo ya ugomvi katika jamii ambayo ilimpelekea Remy akimbie mbali na kujinyonga kwa Tony. It also revealed to us by Nyobi, pia inadhihirika kwetu kupitia Nyobi pale mwanamke alivyopigwa hata akajieleza akasema, I have tasted the pain, nimeonja maumivu of beating the pangs of birth and death blues. Okay, let us see the position of woman number 3. Women are portrayed as a caretaker. We see here Nyobi is portrayed as a mother who takes a good care of the children. Also, she wonders what has become of Remi, her own son, since he does not reply the letter she sends him. She becomes unhappy for this. Even she agrees to bless Marua medicine so that her son may come back. The elder mock by saying her son is dearer her than her Christianity. Okay. Tunaona mwanamke anachorwa kama mtu mwenye kuchukua matunzo au mwenye kutunza familia. Nyobi anachorwa kama mwanamke aliyekuwa akitunza au akichukua umakini dhidi ya familia, dhidi ya watoto wake. Vile vile anashangaa kwa nini mtoto wake Remi, mtoto wake wa pekee, hamrudishii majibu ya barua aliyemwandikia. Na Nyobi anaonekana anakosa furaha kabisa na anakubaliana kuibariki madawa ya kienyeji ya kule Marua ili kwamba mwanawe aweze kurudi kwa kutumia mbinu ya madawa ya kienyeji. Position number 4. Women are portrayed as a people with true love. Tony is portrayed as a person with true love to Remi. Despite the fact that Remi runs away from her, she is determined to wait even for 20 years. She does not want to take third husband. Page number 2. And she adds in page number 4, no, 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 no. I will not go with another but him. I call my husband, even if I wait for 20 years and more, I shall hell all. See that in page 4. When Remi abuses her in public, she takes her life, showing that she had a true commitment to Remi. Oh, tunaona hapa nafasi ya mwanamke namba 4. Mwanamke anachorwa kama mtu mwenye upendo wa dhati. Tony amechorwa kama mtu ambaye ana upendo kwa Remi, hata kama katika uhalisia kwamba Remi alimkimbia, alienda mbali na akasubiri kwa miaka 20, akasubiriwa kwa miaka 20 na Tony. Na Tony hakutaka kuolewa na mwanaume mwingine. Katika ukurasa wa pili, katika ukurasa wa pili na wa nne, Tony anasema hapana, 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 yani no, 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 I will not go with another but him, siwezi kwenda na mwingine zaidi ya yeye. I call my husband, namuita mume wangu, even if I wait for 20 years, hata kama nilimsubiri kwa miaka 20, and more I shall hell all. When Remi abuses her in public. Tunaona pia pale Tony alipovumilia kwamba Remi alimtukana mbele ya watu, lakini Tony alionyesha kuvumilia kwa Remi.
Position number 6. Women are portrayed as sympathetic people. Nyobi sympathizes with Tony due to her state of loneliness and even advises Tony to take another husband to conquer her world of loneliness. Also, the woman advised Tony not to think of killing herself. She even invites Tony to go and lives with her. Tunapa mwanamke anachorwa kama mwenye kuchukuliana na watu, mwenye kuchukuliana matatizo ya watu wengine, sympathetic, feel like, manake feel like kama mtu ana matatizo na unahusika kwenye matatizo yake. Tunaona hapa Nyobi aliweza kuwa pamoja na Tony kwa ile hali yake ya kuwa mpweke, loneliness, na hata akampa ushauri Tony kwamba aolewe na mwanaume mwingine ili auteke ulimwengu wake wa mapenzi na upweke. Vile vile mwanamke tunaona anamshauri Tony aache kufikiria kwa habari ya kujiua yeye mwenyewe. She even invites, hata akamualika waweze kuishi kwa pamoja. Okay,